Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kwenye Nyundo Sports ni mimi Linyi 169 aka Kaka Presenter ambaye nakuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu kila kona ya mtaa, kila kona ya engo ya Tanzania, nje ya Tanzania, hapo ni East Africa, Afrika, Ulaya na barani kote kwa ujumla. Bana, leo tuko na habari ambazo zimeweza kushika vichwa vya habari ya sehemu tofauti tofauti, ikiwemo mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ni mimi Linyi 169 kwenye uchambuzi ambao unakwenda kumhusisha Pablo Franco, namna gani ameweza kufukuzwa na mpaka kufikia tamati yake kwa pale alipoweza kuanzia kwenye jiji la Dar es Salaam pale Simba Sports Club. Na leo nipo na mchambuzi mwenzangu anakwenda kwa majina
Mi naitwa Kisoma, ukipenda unaweza kuniita Kisoma Sani.
bana, ndo kama ilivyo ada sisi Linyi 169 na mchambuzi wako Kisoma tupo leo kulisukuma hili gurudumu mpaka pale itakapofikia tamati. Kwanza tuangalie kocha Pablo Franco amefanya kitu gani kikubwa kwenye timu ya Simba Sports Club. Ni mazuri gani ambayo ameweza kuwekeza na Tanzania imefaidika vipi na kocha mwenye CV kubwa kama Pablo Martin Franco?
Kocha Pablo Franco Martin ni kocha ambaye naweza kusema ni kocha bora kwa kiasi chake, kwa sababu ukiangalia CV alizonazo kipindi cha nyuma na mpaka alipofikia sasa, naweza kusema ni kocha wa aina yake. Lakini kwa Tanzania ni kocha ambaye hajafanikiwa kuwa na mafanikio, kwa sababu kile ambacho mashabiki wa Simba walikitarajia kutoka kwake, jina alokuwa nalo kwamba alikuwa ni kocha wa Real Madrid kule Hispania, na kile ambacho kimekuja kujili hapa kwenye klabu ya Simba ni vitu viwili tofauti. Lengo la klabu ya Simba kumchukua Pablo Franco, waliamini ni kocha mwenye uwezo mzuri na angeweza kuifikisha Simba mahala pazuri, lakini matokeo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo aliwini baadhi ya mechi zikawatia matumaini wana Simba, lakini mwishoni mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo
Labda tuzungumzie kwenye swala la Pablo kuonekana mkubwa, lakini je, vipi kuhusiana na usajili ambao yeye hakuufanya hapo awali na ameweza kuwakuta wachezaji? Pengine hii ingeweza kuwa sababu ambayo imemfanya yeye kutofanya vizuri. Pengine angesajili mwenyewe wachezaji mambo ingeweza kwenda sawa. Hii kwako wewe unaionaje?
ni tatizo miongoni mwa matatizo ambayo yuko nayo Pablo Franco, kwa sababu hatukatai alifika katika kipindi ambacho hawezi kuchangia katika usajili, maana yake kutoa mawazo kwamba ni mchezaji gani ambaye anamhitaji, kwa sababu hakuwa na muda katika kikosi ambacho amekifikia, ambacho ni kikosi cha Simba. Lakini bado palikuwa na nafasi ya dirisha dogo. Nafasi ile ndio itakuwa itumie Pablo Franco baada ya kuangalia timu katika michezo yote ambayo ilikuwa imepita nyuma, yeye alishakuwa amebaini mapungufu yako wapi. Kwa hiyo alichotakiwa yeye ni kushiriki sasa katika ile tunasema
Kurekebisha.
maana katika kurekebisha mapungufu ambayo yameonekana, na yeye angetoa mchango wake kwamba pindi dirisha la usajili linapofunguliwa ningependa nipate mchezaji wa aina fulani fulani fulani. Hii huenda ingesaidia kuweza kupata mafanikio.
Labda pia kabla hatujakwenda kwenye uvumilivu wa Simba kuweza kumvumilia Pablo Franco, labda tuzungumzie swala zima la watu waliomba urejeo wa Chama kwenye kikosi cha Pablo Franco, lakini pia hakuonekana kuwa anafanya vizuri na pengine kumekuwa na uvumi hivi karibuni kwa Chama pengine ni moja ya sababu ambayo imefanya Pablo Franco kuweza kuachia ngazi kwa kuwa na tofauti baina ya kocha na mchezaji Clatous Chota Chama. Hii wewe kama mchambuzi unaona ina uzani gani?
Kurejea kwa Clatous Chota Chama yalikuwa ni maoni ya mashabiki. Mashabiki wanapenda mpira mzuri, wanapenda burudani, na ukiangalia mchezaji kama Clatous Chota Chama alikuwa ni mchezaji ambaye amebeba hizo sifa, lakini kitendo cha kuwa tayari alishaondoka na kwenda nje ya Tanzania, baadaye kurejea tena, hii lazima ilete tofauti, kwa sababu alishakwenda kule akakutana na mazingira tofauti. Ndio maana hata aliporudi kile ambacho mashabiki wa Simba walikitarajia kimekuwa tofauti.
Basi pia tuangalie moja kwa moja ni kwamba ni Simba wamekosa uvumilivu kiasi gani mpaka kuweza kuachana na Pablo Franco, ama wangeweza kumvumilia pengine kwenye dirisha hili kubwa la usajili angeweza kuleta kitu kikubwa, ama na kama ilikuwa sababu ni kufika robo finali, Simba alifika robo finali, ni nini hasa unakiona kwamba kimekosekana kwa Pablo Franco kwenye uwanja ambacho pengine kimeweza kumfanya aweze kuachana na Msimbazi?
Kitu ambacho nimekiona kwenye klabu ya Simba juu ya kumvumilia Pablo, naweza kusema hakuhitajika kuvumilika, kwa sababu kama angekuwa ni mtu wa kurekebishika, basi angerekebishika katika kipindi ambacho kimepita nyuma. Na kama ni kuvumilia, Simba Ni afadhali wangemvumilia Didier Gomes kwa sababu yeye ndo alifikisha Simba hatua nzuri, ingawa baada ya kufikia hatua ile ikaonekana kwamba mkataba wake na makubaliano yake yamekwenda tofauti baada ya kutoka kwenye klabu bingwa na kuja shirikisho. Lakini ukija upande wa
Na labda tuangalie, je, kupewa timu katikati ya msimu pengine labda pia kumemkosti ama ilikuwaje?
hiyo sio changamoto kubwa, kwa sababu hata ukiangalia wapinzani wao watani wa jadi Young Africans walimkabidhi kocha Nabi kikosi chao kama wakati, yani hawakupishana sana kati ya Simba na Yanga muda wa kukabidhi vikosi kwa makocha, lakini Nabi ameweza kutumia nafasi yake, uzoefu wake na uwezo wake binafsi akaweza kuleta mabadiliko kwenye klabu ya Yanga.
Nabi. Ndio.
Lakini kwa upande wa Pablo Franco tangu amekabidhiwa na mpaka huko alipofikia utofauti umekuwa ni mdogo sana, au tunaweza kusema hapajatokea kabisa utofauti, kwa sababu mabadiliko ambayo wanamsimbazi waliyatarajia hayakuwa katika nafasi ile.
Yanga hayakuwepo kabisa. Labda ile sifa ya Lunyas pia kuonekana hakuna, na tuliambiwa kutakuwa na pira tic tac. Je, wewe uliona hata asilimia chache za mpira tic tac?
Ile mpira tic-tac ambayo ilikuwa imezungumziwa kusema kweli haijaonekana, kwa sababu Simba ilikuwa ni timu ambayo ina mpira mzuri katika msimu uliopita, dambwi dambwi nyingi, lakini kwa msimu huu imekuwa labda mchezaji atumie mwenyewe uwezo wake binafsi. Umeona, jambo ambalo linakuwa ni gumu sana kwa kikosi cha Simba kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao.
Lakini labda pengine tuangalie moja kwa moja, tuangazie kwenye masuala mazima ya wachezaji wenyewe pia. Ni kwa namna gani wachezaji wamekuwa wakijituma chini ya Pablo Franco, ama ni wamekuwa na confidence ya aina gani ama consistency ya aina gani, na kwa maana pia baadhi ya wachezaji ambao wakiwatumia wamekuwa wakiandamwa na majeruhi zaidi. Hizi pengine zinaweza kuwa pia sababu ama ni nini zaidi hapo?
Majeruhi kwenye kikosi inaweza kuwa ni sababu ya kumpelekea kocha asifanye vizuri, lakini hebu tuangalie kipindi timu haina majeruhi nini kilikuwa kinafanyika. Ukiangalia difference ya pindi wachezaji wamepata majeruhi, kwa sababu ukiangalia majeruhi wengi wamepatikana mwisho mwisho mwa msimu, ndio timu imekumbwa na majeruhi wengi sana, wachezaji wenye umuhimu, lakini bado performance ukilinganisha haina utofauti mkubwa. Kwa hiyo tukiangalia swala la majeruhi inaweza kuwa ni sababu, lakini sio kwa 90%. Sio kwa 90%.
Labda tuje moja kwa moja, tumekuwa tumekizoea ama ni mazoea ambayo mpaka hivi sasa Tanzania imekuwa kama tumejijengea, pengine kufungwa na mtani wako wa jadi, basi wewe kocha mmoja ama kwa namna moja au nyingine lazima uagane na kibarua. Hii sio taswira rasmi ya kilichomtokea Pablo.
Ni taswira rasmi ambayo ipo, kwa sababu ukiangalia klabu hizi mbili ndizo ambazo zinashika hatamu katika ligi ya Tanzania. Yaani ukisikia ligi ya Tanzania huwezi kuacha kuitaja Simba na Yanga, na upinzani wao utani wa jadi ndio ambao unaleta mvuto. Kwa hiyo wanapokutana uwanjani, kila timu inakuwa inalenga kupata matokeo yaliyokuwa chanya.
Ndio.
Ikitokea umepoteza, lazima kibarua cha mwalimu kiwe hatiani. Yaani hiyo ni desturi.
Sasa ni kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu ndo naweza kusema ndo chachu ya ligi. Maana yake, yani hiyo ndo chachu ya ligi.
Ndio.
Kama itakosekana hali kama hiyo, lazima ligi itakosa mvuto. Na kila mtu huwa anahitaji kuonekana mwamba kwa mwingine, na anayeweza kulifanya hili ni mwalimu kabla ya wachezaji.
Basi anaweza kulifanya hilo ni mwalimu na si wachezaji. Na leo tukomee hapo kwenye NyundoSports, tutakuja kwa wakati mwingine kuweza kukupa habari ambazo zinaendelea kupitia engo tofauti tofauti. Nikutakie kila laheri, ni mimi Linyo 16.